Toka mmenichagua, nimechagua kwanza kata ya Njisi. Njisi oye! Kwa hiyo hivyo nianze kwa kuwashukuru sana wananjisi kwa kunichagua mimi Baraka Ulimboka Mwamengo kuwa mbunge wenu tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2025. Niwashukuru sana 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 wananjisi kwa kuwa ni sehemu ya sehemu ambayo mlitoa kura za kishindo kwangu. Lakini la pili, niwape pole sana. Nafahamu na baada ya tarehe 29 eneo kubwa la Njisi pamoja na Ikimba na wilaya yetu iliathirika na yale matukio ya baada ya uchaguzi. Nitoe pole sana kwa ndugu zangu, nitoe pole kwa wote, nitoe pole kwa yale yote, nitoe pole kwa yale yote yaliyotokea. Poleni sana wananjisi. Lakini la tatu, nipende kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru kipekee sana kwa jinsi ambavyo mumeendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wa kata hii, lakini pia viongozi wa wilaya yetu ya Kyela. Hongereni sana, lakini pia hongereni kwa majukumu makubwa mnayoyafanya ya kuendeleza na kuendelea kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu na nchi hii, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mimi nikupongeze sana. Kati ya mipaka tunayoitegemea katika mapato ya nchi hii ni pamoja na mpaka wako wa kata hii ya Njisi. Hongera sana. Lakini ndugu zangu, kwa haya machache ambayo nimeanza katika utangulizi, ndugu yenu, mtoto yenu, nimeona nije niongee na nyie, niwasikilize, lakini pia niwashukuru kwa kura mlizonipa. Nafahamu Njisi, Mheshimiwa Diwani amesema changamoto kwa niaba ya wananchi wa Njisi amezisema, lakini nikasema kabla ya kwenda kipindi cha bajeti nije niwatembelee wananjisi, mseme neno nikaseme nini, kwa sababu nyie ndiyo mlionichagua, nyie ndo mmenipa kazi, nyie ndo waajiri wangu. Kwa hiyo mikutano hii muda mwingi nyie ndo mtaongea, lakini kwa uchache tu, kabla ya kwenda mbele kidogo, naomba nishukuru serikali kwa kadri ilivyoendelea kutoa fedha. Mheshimiwa Diwani amesema tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule, tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, tumepata shule hapa katika kata hii ya Njisi. Kwa hiyo kwa hilo naishukuru serikali ya Dr. Samia kwa kuwa imefanya mambo mengi pamoja na mambo mengine yote ndani ya wilaya, lakini kata ya Njisi imo. Kwa hiyo mimi naomba nishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya Njisi. Njisi oye! Lakini pia kuna mambo ambayo hapa leo mmetambulishwa, wamesema wataalamu. Sasa wataalamu hao endelea kusema mbele, mfahamu nimeongozana na nani, ili muandae maswali ambayo mnayo. Najua kuna wazee wangu wengine wameweka makablasha hapa wanasubiri maswali. Sasa nianze kuwatambulisha ili mfahamu kuwa tumeongozana na kina nani, lakini nitatoa nafasi kubwa kutoka kwenu kwa sababu huu ni mkutano wa wananchi na nyie ndio mmenipa hii kazi, na ili tuende kwenye bajeti ya 26 27 tunatakiwa tusikilize maoni ya nyie wananchi. Mnataka mimi nikaseme nini? Na nyie mlianza kuomba siku za mwanzo, si ndivyo jamani? Eneo hili liko chini ya TRA na TRA walitoa majibu kuwa wana matumizi na eneo hili. Kwa hiyo soko haliwezi kujengwa eneo hili. Mheshimiwa Diwani, tunaomba tuendelee kushirikiana na wataalamu ili tuweze kupata eneo la kuweza kujenga soko ili tuhudumie mpaka wetu wa Malawi, mpaka wetu huu wa Kasumulu, ili tuweze kupata soko zuri na tuweze kupata stendi. Hilo jambo la soko naomba liko mikononi mwetu, na Waziri Mkuu alielekeza kuwa sisi tukae na wataalamu. Nadhani afisa ardhi ni shuhuda, sijui upo afisa biashara ni shuhuda, afisa biashara, si unakumbuka? Ehe, kwa hiyo utatoa maelekezo vizuri, utajifafanua hapa ni nini kaendelea. Lakini ndugu zangu wana Njisi, kuna barabara amesema mheshimiwa diwani, mimi Kupitia kampuni yangu ya Basai, jambo mojawapo nililolifanya, barabara hii mnaiona niliilima, wafanyabiashara wa eneo hili wote mnajua, si ndivyo jamani? Kwa hiyo barabara za vumbi naomba nitaendelea kushirikiana na TARURA ili tuendelee kutengeneza kama nilivyoahidi kwenye kampeni zangu. Kwa hiyo changamoto ya barabara zile za vumbi, mimi niko tayari kutumia nguvu kazi nilionayo ili kushirikiana na nyie kuweza kutengeneza barabara. Lakini juu ya barabara za lami, hiyo mtu wa TARURA yupo atuambie mpango halisi wa TARURA kuhusu mji wetu huu wa Kasumulu. Njisi oye! Pia jambo la maji, jambo la maji Kasumulu ni changamoto. Serikali ina mipango ifuatayo miwili ambayo naomba niilete kwenu. La kwanza ni mradi wa Ngana Group. Kama utakamilika ule mradi, utaweza kutuokoa kilio chetu cha maji ndani ya Njisi, lakini kwa kuwa mtaalamu yupo ataendelea kufafanua. Lakini cha pili ni juu ya mradi mmoja ule wa Mbambo. Lakini cha tatu, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kuwa sasa inaenda kuanzisha mpango wa kutoa maji Ziwa Nyasa, na mtu wa RUWASA atatuambia kuwa wako hatua gani juu ya kutoa maji Ziwa Nyasa ili yaweze kutusaidia ndani ya eneo hili la Njisi. Lakini pia Njisi hapa tunafahamu kuwa tuna mzunguko mkubwa wa biashara. Tumeomba taa kwa ajili ya eneo hili la Njisi ili angalau tuwepo, angalau tunapokaribia mpaka basi zile zilizopo zisogee kidogo nyuma, ili tuwe na taa eneo hili tuweze kufanya biashara mpaka wakati wa usiku. Hilo tumeliomba na tunasubiri serikali iweze kutujibu ili tuweze kujua kama tutapata hizo taa. Lakini meneja TANROADS juzi alikuwepo huku, ameniahidi kuwa atajitahidi kwa kadri inavyowezekana ili tuweze kupata taa. Njisi oye! Lakini kingine, mtakumbuka tulipokuja kuomba kura eneo hili, ulisema mheshimiwa diwani, kuna eneo pale ambapo tunakusanyia ushuru, hujalisema lakini nakumbuka ulisema kuwa kuna mashimo makubwa. Niliomba kuwa baada ya mvua kupungua, mimi nitaleta mitambo yangu italima hilo, hata alihitaji kuiomba serikali. Sisi tunachokifanya kupitia nguvu yetu tunaisaidia, tunachangiana kwa pamoja, mheshimiwa diwani kwa pamoja, tunaenda kwa pamoja, tunasaidiana, yale yanayowezekana tunayafanya. Njisi oye! Ndugu zangu, katika maisha yetu tunayoishi maeneo haya ya boda tunafahamu yana mzunguko mkubwa sana wa biashara, lakini pia maeneo haya ya boda yana changamoto nyingi sana. Mimi niwaombe, kwa sababu leo ni mkutano wangu wa kwanza, mimi nisiwe msemaji, nyie ndio muwe wasemaji, kwa sababu tunaenda kuandaa mpango kazi wa mwaka 26/27 kupitia bajeti ya serikali. Kwa hiyo niwaombe wazazi wangu, ndugu zangu, vijana, tuamke tuzungumze kero yetu kubwa. Lakini vijana kupitia bodaboda tumekaa na viongozi wenu, tunasema tutaandaa semina na kozi kwa ajili ya utaratibu ili mjifunze mpate leseni, na tayari tumekaa na viongozi wenu wa bodaboda na mbunge wenu, nimedhamini bodaboda 100 na Njisi huku viongozi baadhi watapata hizo nafasi ili wakasome waendeshe pikipiki wakiwa na leseni, lakini pia kupitia leseni hizo zitawasaidia wapate mikopo ya halmashauri. Nafahamu kina mama wengi wamepata changamoto ya vikundi. Mheshimiwa Diwani, kuna mama mmoja juzi amekuja pale ofisini kwangu anaomba apatiwe tu fedha ya usajili wa vikundi. Sasa hivi tumesema vikundi vyote vinavyoomba mikopo vikisajiliwa kwa afisa maendeleo ya jamii, kama kuna changamoto yoyote, Mheshimiwa Diwani, tuwasiliane. Njisi oye! Mheshimiwa Diwani, naomba kwa awamu ya kwanza niishie hapa, nianze kusikiliza maoni, matatizo, mapendekezo na nini twende nacho.